Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on, tunasema ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Na wapo watoto 10 kama utakumbuka, nina imani kwamba tayari umesha subscribe nikikupa uhondo huu wa watoto 10. Sijui kama unakumbuka tu watoto 10 ambao walidaiwa kutekwa nyara katika eneo la Parkishon mwanzoni mwanzoni tu mwa mwaka huu. Unawakumbuka? Basi video hii ni kwa ajili yao. Kama bado huja subscribe, subscribe ili tuweze kusonga mbele ise. Na watoto 10 hao waliodaiwa kutekwa nyara mwanzoni mwa mwaka huu na mhubiri mmoja katika eneo la Parkishon kaunti hii ya Marsabit tayari wamerejeshwa kwa familia zao. Niko sawa? Watoto hao tayari wamesharejeshwa kwa familia zao. Na tayari akizungumza na waandishi wa habari tu tuwamzungumzia afisa wa watoto katika eneo bunge la Saku Midina Doko amesema kuwa watoto hao waliunganishwa na wazazi wao hapo siku ya jana katika zoezi lililosimamiwa na shirika la Child Welfare Society of Kenya. Yaani ni shughuli ambayo ilifanyika wakaunganishwa, alafu kisha ndipo hapo kila mja na mtoto wake aisee wazazi waliofika. Midina amesema kuwa watoto 8 kati ya 10 watarejea mjini Nairobi tu au jijini Nairobi ambapo wataendelea na elimu yao wakati shule zitakapofunguliwa kwa ufadhili wa shirika hilo pia. Kwamba Child Welfare Society itawalipia karo ili waweze kuendelea na elimu yao watoto 8 kati ya 10. Wawili na ambao wapo chini ya umri wa miaka 6 hivi, nao baadaye ufadhili utaendelea, lakini kwanza wao watasalia na wazazi wao. Na Midina alihakikisha kwamba watoto hao sasa wapo katika mikono salama tu moja kwa moja, na hivyo ataja kwamba hawana ish ish, wapo shwari. Midina alitumia fursa hiyo basi kuweza kuweka wazi kwamba wazazi waweze kuwaangazia watoto wao na kujukumika inavyohitajika katika malezi ya wanao na kuwaepusha tu na mila potovu na tamaduni zilizopitwa na muda kama vile ukeketaji na ndoa za mapema na ambazo aisee ni tamaduni na ambazo kwa sasa tunasema kwamba zimepitwa na muda tu moja kwa moja. Ndivyo hali ilivyo. Wacha comment ya kwako kuhusiana na swala nzima hilo. Moja kwa moja ilianza tu kwamba watoto hawa walitekwa, alafu baadaye ikabainika kwamba du wapo katika mikono salama tena, baadaye ndipo hapo wamesharejeshwa isi, na sasa washapata ufadhili chini ya shirika la Child Welfare Society of Kenya. Inakuwa ni bomba tena sana. Comment ya kwako unaiacha, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema siku zote una subscribe ili uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza tu kuweza kuupata.